Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma bado, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhir kwa wakati mwingine tena, na tunasema tuko hadhir na hapa tukiwa na fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, ambako leo kwa kweli tunaweza kupata mambo mengi na hasa Al-Habibi Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, karibu sana Babu Salaam Online TV. Na tukiwa ndani ya Dhulhijja ambako tumemaliza masiku machache nyuma hapa ibada kuu ya Eid al-Adha.
Shukran sana.
Sasa tunakwenda katika kuhitimisha Dhulhijja ambako mbele yetu tuna mwaka mpya. Leo katika vitu ambavyo tunaweza kudadavua, kwanza tukupe hongera sana, ambako kwanza umehimiza watu kudhai na hasa katika somo la kudhai. Leo tueleze kidogo kwamba namna ambavyo mwalimu anavyoitumikia elimu yake na hasa kuwafikishia jamii vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameamrisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mimi kwanza nianze na maneno matamu sana niliyoona ya shairi moja akizungumzia umuhimu wa kuwafikishia watu khairi, na unapofikishia watu khairi manake ile athari ya khairi inaendelea kubaki hata wewe ukiondoka katika ulimwengu, lakini ile athari inaendelea kubaki.
Allah Allah Allah. Allahu akbar. Allah.
Shairi moja alituambia, yamutu almar'u wal atharu tahya, yamutu almar'u wal atharu tahya wa yabqa dhikruhu tula zaman.
Allah. Allah.
Mtu anaweza kufa, lakini zile athari za kheri zake zitaendelea kumfanya kuwa hai. Yeye ashaondoka, lakini zile atharu tahya wa yabqa dhikruhu tula zaman, na utaja wake unaendelea kubakia muda mrefu.
Allahu akbar.
Ataendelea kutajika kwa zile kheri alizohimiza, zile kheri alizofanya.
Allahu akbar.
Utaja wake utaendelea kutajika kwa muda mrefu kama wanavyotajika ulamaa waliotangulia kwa kheri walizozifanya.
Allahu akbar.
Hata akasema shairi huyu, fakun fi nnas mithlul ghaithi naf'an, kuwa katika watu mfano wa mvua, kuwa katika watu, ishi na jamii mfano wa mvua, naf'an, kimanufaa.
Allahu akbar.
Mvua inaponyesha watu wananufaika, wanalima, wanapata mazao, wanatoa sadaka, wanatoa zaka.
Allah.
Na wewe ishi na watu mfano wa mvua, naf'an, kimanufaa. Wa mithlul miski fawhan fil makan, au kuwa mfano wa miski inavonukia katika maeneo.
Allah.
Kama kuna mahali pana harufu mbaya, ikipigwa miski, mwalimu, inakuwaje? Ile harufu mbaya inaondoka, ile harufu nzuri inaendelea mbali.
Inaondoka. Inaendelea kubaki.
Kwa hiyo mimi niwapongeze walimu kwa kazi nzuri wanazozifanya, Mwenyezi Mungu atawalipa kheri.
Allah.
Lakini bila kukushukuru wewe pia, maana chombo hiki cha Babu Salam, ikiwa wewe ndio director mkuu, mkurugenzi, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Allahumma amin.
Maana watu wengi wananufaika kupitia kazi hii unaifanya. Wewe ukiondoka leo mwalimu, yale manufaa yake yanakufanya kuwa hai na utajo wako utatajika muda mrefu.
Allah.
Niwapongeze walimu kwa kazi nzuri wanazofanya, lakini leo niwapongeze kwa hadithi moja ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi. Tayib.
Iko hadithi moja nataka kuisoma walimu, naipenda sana mimi, hasa nikizungumzia walimu.
Naam. Na hasa leo ukizungumzia walimu. Hicho ni kipande cha walimu tu.
Teb,
Bwana mwalimu wenzangu, popote ulipo katika ardhi na popote ulipo katika dunia, leo katika vitu ambavyo Sheikh Muhammad Hussein Ndoro ambako anataka kutukumbusha hasa mwalimu ni nani.
Mwalimu ni nani na ubora wake ukoje na nafasi yake iko vipi mbele ya Mungu?
Allahu Akbar.
Hadithi za Mtume ni nyingi zinazozungumza mwalimu, lakini mimi nataka nihitaji hadithi moja nimeiona, ameinukuu Alimamu Abul Fida Ismail bin Kathir katika tafsiri yake.
Allah. Ni nani mwamba huyu?
Ni mufassir na ni muhaddith na ni muarrikh, sahibu tafsir, lakini ni sahibu tarikh.
Allah. Ya salam.
Ana tarikhi yake nzuri, Albidayatu wa Nihaya. Amezaliwa mwaka wa 700 Hijiria, akafariki mwaka wa 773 Hijiria pale Dimishk.
Chuma hicho. Allahu akbar.
Katika tafsiri yake alipokuwa na tafsiri surati Taha, ameiweka hadithi tamu sana kuhusu walimu,
Naam.
na yeye mwenyewe katika kuandika ile hadithi akasema, wama ahsanu hadithu alladhi rawahu al-Hafidh Abul Qasim at-Tabrani, uzuri ulioje wa hadithi ambaye ameiandika al-Hafidh Abul Qasim at-Tabrani, al-Imam at-Tabrani, Suleiman ibn Ahmad ibn Ayyub ibn Mutayyir al-Lakhami al-Shami al-Tabrani ni bingwa katika ulama al-hadith, mwamba katika mabingwa wa ilmu al-hadithi.
Allah Allah Allah. Mm. Do. Allahu akbar. Mwamba huyo.
Mwaka wa 260 kimezaliwa chuma hiki, akafariki mwaka wa 360.
Mm. Mm. Allah
Miaka 100 anatumikia kazi ya Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi ameianza kama ifuatavyo, na mimi kwa raha tu na kuwapongeza walimu na vijana mwenyewe wanasema hadathana Ahmad bin Zuhair, hadathana Al-Ala bin Maslama, hadathana Ibrahim At-Taliqani, hadathana Ibn al-Mubarak an Sufyan an Simak bin Harb an Thalabah bin Hakam qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqulu Allah ta'ala lilulama'i yawm al-qiyamah idha qa'ada ala kursiyihi liqada'i ibadihi inni lam aj'al ilmi wa hikmati fikum illa wa ana uridu an ughfira lakum ala ma kana minkum wala ubali.
Mm. Naam. Aha. Naam. Mhm. Allah. Mm. Allah. Tayyib. Sallallahu. Mm. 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 Allah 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 Allah. Mm. Allah.
Hadithi hii maalumu kwa kuwapongeza walimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama nilivyoeleza wale wafuatiliaji, kama hawana kitabu cha Imam Tabrani wanaweza kwenda kuiona katika hadithi kwenye kitabu cha Ibn Kathir kwenye tafsiri alipokuwa anaitafsiri surati Taha.
Tayyib. Sallallahu alayhi wasallam. Mm. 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 Mm.
Unajua mimi sifanye khiana ya ilmu, nikisema kitu ili wale wafuatiliaji wanakwenda kukifuatilia, wanakwenda kukiona katika tafsiri ya Ibn Kathir alipokuwa na tafsiri surati Taha, zile aya za mwanzo tu, aya ya kwanza na ya pili, hasa alipokuwa na tafsiri aya ya pili ndio akaiweka hii hadithi kwamba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ataongea na ulama.
Mm. Allah. Kiona. Mm. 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 Mm.
Mwenyezi Mungu atawaambia ulama atakapokalia kiti chake cha kifalme kuwahukumu waja wake, wa peponi waende peponi, wa motoni waende motoni.
Mm.
Kabla hilo tukio, Mwenyezi Mungu atawaambia ulama hivi, jamani ulama nisikilizeni, na Mwenyezi Mungu akujalieni kusimamia kazi ya ilmu, kwa sababu kuna ofa nimeiona mimi akhera kuhusu walimu, ofa maalum.
Mm. Mm. Amin. Amin. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu atasema inni lam aj'al ilmi wa hikmati fikum illa wa ana uridu an ughfira lakum ala ma kana minkum wala ubali, mimi sikuweka elimu yangu kwenu na sikuweka hekima zangu kwenu.
Mm. Allah Allah. Allahu akbar. Mm. Mwenyezi Mungu huyo.
Mwenyezi Mungu anasema na ulama, mimi sikuweka elimu yangu kwenu, ulama wanaambiwa hivyo, na sikuweka hekima yangu kwenu isipokuwa niliweka, wa ana uridu an ughfira lakum, mimi nataka leo niwape msamaha, leo nataka niwasamehe ala ma kana minkum, juu ya yale madogo madogo mliokuwa nayo kule duniani, na wasamehe kwa sababu ya kutumikia ilmu mlivyotumikia ilmu.
Mm. Naam. Mm. Mm. Mhm. Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Mm. Allah. La ilaha
Leo nawasamehe wala ubali, wala sijali kwa nini nawasamehe.
la ilaha. Allahu akbar.
Walimu sikilizeni, ofa hiyo Mwenyezi Mungu ametupa, na nimekuambieni hadithi hii ameiandika Imam Tabrani, Ibn Kathir akainukuu kwenye tafsiri yake.
Naam. Mm.
Tena Al-Imam Tabrani anaeleza namna alivyopokea ile hadithi.
Mm.
Hadathana Ahmad bin Zuhair, Ahmad bin Zuhair at-Tustari, chuma katika miamba ya ilmu, akisema hadathana Ala bin Maslama, ni mwamba katika miamba ya ilmu.
Allah. Mm. Allahu akbar.
Hadathana Ibrahim at-Talghani, Ibrahim bin Muhammad at-Talghani, chuma katika vyuma vya ilmu.
Allahu akbar.
Hadathana Ibn Mubarak, Abdullah ibn Mubarak bin Wadih, an Sufyan, huwa Sufyan ath-Thawri, an Simak, Simak bin Harb al-Kufi, an Thalaba bin Hakam al-Laythi, ni sahaba wa Mtume Muhammad.
Mm. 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 Allahumma salli
Huyu ndio alimsikia Mtume anasimulia, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema yaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu atasema lila ulamai, kwa ajili ya ulama.
sallallahu alaihi wa mm.
Mwenyezi Mungu atujalie tu ulama, na wale walimu mnaotumikia ilmu, tumikieni ilmu kihakika, kwa sababu kuna ofa Mwenyezi Mungu ameitangaza.
Allahumma amin. Mm. Mm. Mm.
Atasema inni lam aj'al ilmi wa hikmati fikum illa wa ana uridu an ughfira lakum ala ma kana, yani kuna msamaha maalum wa walimu.
Mm. Mm. Allah. Mm. Do.
Wewe endelee kuchukia walimu, kuna msamaha maalum wa walimu.
Mm.
Allahu Akbar.
Nimeichungulia hadithi nikaiona, nikasema Mwenyezi Mungu atujalie tutumikia ilmu, au sio mwalimu?
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri sana ambako leo Sheikh Muhammad Hussein Doro amewazindua na kuwastua na kuwabusti walimu kwamba msiogope kufanya kazi ya dini, kwamba tayari nyinyi Mwenyezi Mungu ameshachukua dhamana, ambako siku ya kiyama watu watapata ofa na hasa kusamehewa yale mambo madogo madogo ambayo umeyazungumza Sheikh.
Kabisa kabisa, fanyeni kazi. Naam. Ndio.
Tukushukuru sana na hongera sana kwamba umewahimiza sana watu mwaka huu kuvai sana, lakini pili umewahimiza walimu wao na misimamo hasa katika kuyaendea yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha.
Ndio. Asante, asante.
Umeyazungumza katika mambo mengi sana hapa, na hasa kuonesha umuhimu wa mwalimu na namba ambayo Mwenyezi Mungu hakubahatisha kuweka elimu kwao.
Naam. Kwao elimu yangu kwenu nimeweka kwenu na hikma nimeweka kwenu.
Mungu hakubahatisha kila kitu.
Allah anasema lengo langu ilikuwa leo ni wasamehe.
La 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 la.
Maanake mmekwenda kutumikia kazi yangu, mmekwenda kurekebisha jamii, mmekwenda kutoa maelekezo. Sasa Allah anatoa msamaha tena, anasema wala ubali wala si na.
Nimalizie katika mazungumzo ambako tunakwenda kuhitimisha sasa darasa ambayo leo umezungumza kwa muhtasari, lakini kitu ambacho kimeeleweka sana.
Asante, asante. Jazakallah khair.
Niweze kuzungumza kidogo hapa ambako umetolea umuhimu wa walimu na hasa kwa kazi zao wanazofanya, jitihada zao na athari kama ulivyozungumza kwamba mtu anapofanya kazi ya dawa, kazi ya dini, basi anaacha athari.
Naam. Naam. Tayeb. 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 Tayeb.
Athari ile itaendelea kusema kana kwamba uko hai, na ndivyo mavuno yanavyozidi kuendelea kwa vile ambavyo mtu ulivyojitahidi.
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Naam.
Tuko katika kipengele ambacho nataka kuuliza sasa.
Naam.
Kuna watu ambao wanabeza walimu na kuona kwamba walimu si chochote.
Tayeb. Naam.
Yaani yule mtu mwenye mali anaona kwamba mali yake ni bora kuliko mwalimu na vitu vyake alivyokuwa navyo.
Naam.
Wewe unamzungumziaje mtu kama huyu katika ufanisi wako?
Bwana, hakuna mtu bora katika mgongo wa ardhi zaidi ya mwalimu.
Zaidi ya mwalimu.
Manake mtu hawezi kufanya kheri yoyote, na kheri hiyo lazima apate maelekezo kutoka kwa mwalimu. Huyo mwenye mali huyo unayemtaja wewe, anayebeza mwalimu, mwenye mali ili mali zake ziwe na manufaa, atoe zaka lazima apate maelekezo ya mwalimu.
Mwalimu.
Atoe sadaka lazima apate maelekezo ya mwalimu. Aende hija lazima fadhila za hija amezipata kwa mwalimu. Yaani hakuna kheri yoyote ambayo mtu ataifanya ambayo hajapata maelekezo kutoka kwa mwalimu. Mwalimu ndio yuko mbele kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo kama kuna mtu anabeza mwalimu kwa sababu pengine ana nafuu ya maisha, rafiki yangu wewe utakula hasara mbaya sana.
Allahu Akbar.
Unachezea kitu cha thamani sana. Mwalimu ndo mtu wa thamani kuliko kitu chochote. Mimi nimesema hivi, huu si ni msimu wa hija, watu wanakwenda hija, wamefanya ibada kubwa sana, lakini maelekezo yote wanapata kwa mwalimu. Hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Hakuna kheri yoyote utakayofanya mwalimu wewe ambayo maelekezo yake hayatokani na mwalimu. Kwa kama kuna mtu anabeza mwalimu, kwanza unatangaza vita na Allah mwenyewe.
Allahu Akbar. No.
Unatangaza vita na Allah. Man aada li waliyan faqad adhantu lahu bil harb au kama qala.
Allahu Akbar.
Kuna hadithi ya Mtume anasema yeyote mwenye kufanya uadui na walii wangu, hadithi ya Mtume katika hadithi al-Qudus, atakayefanya uadui na walii wangu ametangaza vita na mimi.
Allahu Akbar.
Na Imam Shafi akasema in lam yakun lil ulamau awliya'u lillahi fil ard falaysa lillahi waliya fil ard, kama maulama si ndo mawali wa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hana mawali ardhini.
Subhanallah.
Ulama ndo mawali wa Mwenyezi Mungu. Huwezi kuwa na uwalii bila ilmu.
Allahu Akbar.
Labda niwape nasaha tu walimu sasa. Kwa kufunga kipindi sasa niwape nasaha walimu, wasije wakalewa na sifa, wasije wakajiona fakhri.
Naam.
Walimu sikilizeni, na wapa nasaha iliyokutolewa na bwana mkubwa Sufyanu Thauri. Sufyanu Thauri aliyekusimama akawapa nasaha walimu, akawaambia ya rijala alilmi wa ya milha albalad man yuslihu almilha idha almilhu fasada.
طيب.
Ya rijala alilmi, enyi wanaume wa ilmu, enyi watu wa ilmu. Wa ya milha albaladi, enyi chumvi ya mji.
Allahu Akbar.
Man yuslihu almilha idha almilhu fasada, ni kitu gani kitarekebisha chumvi ikiwa chumvi imeharibika? Umenikamata vizuri?
Kukamata vizuri.
Chumvi ndio inarekebisha chakula. Pewa rosti ya namna yoyote yenye viungo vyote, lakini haina chumvi italika.
Ailiki hiyo.
Pewa pilau yenye viungo vyote na chakula chenye viungo vya kila aina, lakini hakuna chumvi, kinalika chakula hicho?
Aikiliki. Akiliki, akiliki.
Sasa kinachorekebisha chakula ni chumvi.
Allahu Akbar.
Chumvi ikiharibika nini kitarekebisha chumvi? Kwa hiyo ulama kuweni makini. Alimamu Thauri, Sufyan Thauri aliwahi kutoa hii nasaha, najikumbusha mimi na nawakumbusha walimu wenzangu, ya rijala alilmi wa ya milha albalad man yuslihu almilha idha almilhu fasada, enye watu wa ilmu na enye chumvi ya miji.
Tayib. Naam.
Walimu ndo chumvi ya mji.
Allah.
Jamii ikiharibika, walimu ndo wanakwenda kurekebisha kama wao ndo chumvi. Ikiwa wao wameharibika, nini kitarekebisha chumvi? Kwa sisi ndo tunatakiwa tuwe makini na tuwe na tahadhari kubwa, sisi walimu, sisi viongozi.
Allah.
Nadhani nimehitimisha darasa vizuri.
Umehitimisha vizuri.
Ninawapa heshima walimu, hadhi ya walimu, lakini nimewapa nasaha, wao ndo wao makini kuliko mtu yeyote.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumepata mambo mazuri na hasa maelekezo ambayo tumesikia hapa. Katika vitu ambavyo unaweza kujivunia mwalimu ni kwamba ni kushikamana na istiqama na lile ambalo Mwenyezi Mungu amekuamuru wewe kama kiigizo, uswatun hasana.
Naam.
Ni kitu gani ambacho umekifanya ambacho watu wengi wataiga kutoka kwako? Umeelezwa hapa katika vitu ambavyo shekhe, tukupe kwanza hongera.
Asante.
Ni mifano mizuri hii.
Shukrani.
Na umetumia misemo ya watu waliopita katika kuhakikisha kwamba mwanazuoni anakaa kwenye mpango wake kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana, uweze kufikia tamati. Ulikuwa na ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.